Tuko kalongolongo. Unaweza kaa kwa kalongo mpaka ikakuzuia your inheritance. Na nataka kwa dakika kidogo kabla tusomewe ama tusaidiwe kusoma Galatians, hebu niongee kuhusu tarehe 10. Pastor Dan amesema, na leo sichukui, maana we have so much, na tumepunguza ibada, itakuwa inaisha saa 7 kwa ajili ya mambo kadhaa. Hii komiti imeitwa inapanga tarehe 10 juu tuta fellowship mpaka Kambuzi, and then pia tuko na conference ya ile Dana amesema, so the organizers watakuwa the same na wanahitaji at least hiyo 1 hour, saa 7 tu saa 8 kabla klasi ikuje, wao wanakutana kuongea mambo na come up na plan. Mimi ninakutana tu leo and then nitawaachia waendelee. Amen. So ni hivyo, so tunamaliza saa 7. Galatians chapter 4 verse 1 kukuonyesha ya kwamba you could be the owner. Unaweza kuwa wewe ndiye mwenyewe, you inherit. We are heirs of God. We are joint heirs together with Christ. But si lazima just kwa sababu Mungu amekufanya mrithi wake urithi mambo yote until you are mature, just like any parent. So Biblia inaongea kuhusu a son na slave na inheritance ya huyu son. Galatians chapter 4 verse 1. Kama uko hapo sema amen. Yaya, tusomewe, tusaidiwe kusoma Galatians 4 verse 1. Uende mpaka verse ngapi? Verse kama nitakwambia. Enda hapo.
What I'm saying is that as long as the heir is a child, he is no different from a slave.
Okay, tuende step by step ndio tuende tukimaliza nisipitishe time. So inasema you are a heir, yes. As believers we have been told in Galatians chapter 3 hapo nyuma, verse 29, verse 19, those who are in Christ are heirs together with Christ, sons of God, heirs together with Abraham of that promise he received. But Biblia anakuja ana change, the Holy Spirit ana change, anasema but ni kama ameweka lakini, as long as the heir is a child, he is not different from a slave. In other words, you could be a heir. Mungu asha designate your inheritance katika ufalme wake. Anajua you will become whatever you will become. Anajua asha designate wealth yako, asha designate your inheritance in Christ, asha set apart what you are supposed to have. Lakini anakuja anakuambia kuna condition moja ndio uanze kuenjoy, uanze kuishi tofauti na slaves. As long as the heir is a child, he is no different than he is just like a slave in that home. Ni kama wale wafanyakazi watumwa wanaomfanyia kazi ku create wealth. Ninaweza enda in history kidogo, in Chronicles, sitawaambia basi juu sija refer, but in the book of Chronicles I think ndio David alitumana Mephibosheth aitwe. Mephibosheth hakuwa mtoto. Mephibosheth alikuwa displaced. Mephibosheth alikuwa mtoto wa Jonathan, na tunaambiwa akiwa mtoto miaka kama 4.
Iko kwa kanisa. Wengi tumelemaa kwa sababu ya walezi. They were careless. They didn't care kukuhandle ukue, ukue na mizizi, unaweza jisimamia. Instead wakakuangusha when they should have taken care of you, wakakuangusha. Siku ingine huyu Ray ni mtoto mjukuu anakuanga hapa, kakiwa kadogo, tukiishi pale chini, mlezi our sister tu wa hii church akawa ndiye anamwangalia. Sasa kumbe alikuwa amemwaga sabuni apanguze nyumba. Sasa mtoto naye ameamuka akasahau, akaenda kubeba mtoto, akakuja akuje kwa sitting room na amemwaga maji na sabuni, akaenda prrrr, chini. Kukuja jioni, mtoto analia, kanalia, kana uchungu, naangalia ni uchungu, nikaangalia huyu, nikabeba, sema hii mlianguka eh. Hata nilijaribu nisimwangushe, nikajaribu nisimlalie, which was possible yenyewe. She tried so hard, lakini kama aligonga chini akafracture hii hapa hii. So nikakimbia pale Radiant, hii iko Sports View mbio kwanza. Tukikimbia hapo wakapiga x-ray, wakasema atawekwa plaster and that process. But Mephibosheth alipoangushwa na walezi, he never recovered na ulemavu. Hakuzaliwa mlemavu, akawa mlemavu. Na sasa baba yake Jonathan had friendship na David, na walikuwa na ahadi na David ya kwamba Mungu atakapokukalisha kwa kiti, you will remember me, Jonathan. Na they were friends. Jonathan alikuwa mtoto wa Sauli. Sauli anatafuta kuua David. Jonathan anamwibia siri na ni baba yake. He was the one to inherit kingdom ya Saul kulingana na ahadi ilikuwa hivyo, but David ashapewa na Mungu. Jonathan cooperated na akasaidia David ku establish na wakapeana covenant. Sasa David amemaliza mambo, amejiestablish kwa ufalme. David akakaa akawaza, akasema hakuna mtu amebaki katika nyumba ya Sauli ambaye nitamuonea rehema kwa ajili ya Jonathan, not kwa ajili ya huyo mtu, kwa ajili ya Jonathan. Akaambiwa kuna mmoja lakini ni kiwete, ni kama wanamwambia he is not worthy, he doesn't deserve hata kumkumbuka. David akasema hapana, aitwe, aletwe. Mephibosheth akakuja. Sasa ni mtu mzima, shida yake si utoto kuinherit mali ya baba yake Sauli, ni grandfather Sauli, but ni kwa sababu amelemaa, na kwa ajili ya ulemavu David Mephibosheth alienda kuishi Lodebar. Ninaendanga kanisa ya pale Kereti, nilihubiri revival hii wiki mzima hii ya Lodebar na Mephibosheth. Wananiitanga Lodebar. Hata leo nikitokea wengine hawajui jina langu, wanakumbuka ujumbe nilihubiri Dandora ikianza. Saa hii iko na zaidi ya watu 1,000, lakini wanakumbuka wakiwa kwa kanyumba, hata manyoka ikatembea juu, wanatoroka. Naambia msitoroke, hiyo ni nyoka, tutaua. Maana mnahubiri walikuwa manyasi imejaa mahali kwa kakioski, so watu wanashtuka tukihubiri ikatokea juu. Na they remember Mephibosheth na Lodebar. Mephibosheth, a king, a prince, a heir wa mali yote ya Sauli, ndiyo pekee amebaki, lakini hana kitu. Lodebar ni mahali pa chini. Lodebar ilikuwa the worst of the slums. Lodebar ndiko ameishia kuishi, not kwa sababu ni mtoto anayengojea kurithi, ni kwa sababu alimelemazwa akiwa mtoto na somebody who mishandled yeye. Kuna Wakristo wengi hata leo wako na mambo ndani ya mioyo inawazuia kuendelea mbele katika mambo ya Mungu kwa sababu ya mishandlers. Uliokoka ukaenda kwa mtu Unalemaa. So kuna wale Wakristo wana miss kwa sababu walilemazwa makanisa walioingia. Not every church is for you. Nirudie, not every church is for you. Na si kwamba nakuambia kwa sababu nataka ukae hapa, maana hata hii inaweza kuwa si yako. Bwana asifiwe. Every time nikihubiri na wewe umekazwa, umekwazwa, wakati everybody anabarikiwa, question, maana the anointing you don't respect haiwezi kukubariki. So until unapata chochote, lakini unafunga macho, maana you don't think kuna kitu. No. So wengi walienda mahali mikononi pa walezi and they come ukiwa even wounded, uko chini kidogo. Walezi wanaweza kukulemaza. Niguzie mtu mwambie, don't go to Lo-debar. Sasa David alipouliza akaambiwa mali ya Sauli iko wapi? Ziba. Huyu mtoto licha ya kwamba amelemaa, alipofanyika mtu mzima alikuwa arithi mali ya Jonathan na Sauli, King Saul, lakini sasa anaishi Lo-debar. The person who is enjoying mambo ya Sauli ni mfanyakazi anaitwa Ziba. Daudi akaita Ziba wakati Mephibosheth alikuja. Mephibosheth ni kilema, Mephibosheth bado analemaa, lakini anakuja maana ameitwa na mfalme, anastahili aridhishwe, apewe urithi wa baba yake. David amemuita, akakumbuka ahadi ya baba yake na Jonathan baba yake, na yeye akasema akuje nimuonee rehema kwa ajili ya Jonathan baba yake. Akaletwa, si kwamba alinyooka miguu. Restoration can take place. Kama unakosa tu inheritance juu ya ulemavu kwa ajili ya kitu kilifanyika, usikae pale, usikae Lo-debar. Huyu jamaa anaitwa Mephibosheth alijikokota na ulemavu wake, akakuja Jerusalem, akakuja kwa palace ya Daudi, anakuja akichuchumaa, maana bado ni kiwete, lakini amekuja. Uwete haustahili umuondoe katika inheritance ya baba yake. Utoto tu ndio unaweza kuzuia. Sasa ni mtu mzima, akajikokota, anakuja, anakuja, haleluya, anakuja na hawezi tembea vizuri. Hatujui alichukua miaka ngapi, lakini alikuja. Usikufie Lo-debar, usikufie Lo-debar. Hata kama kuna walezi walikuanguka ukalemaa, unaweza jikokota ukakuja mahali Mungu anakuita restoration. Haleluya! Akajikokota akafika, akapewa kiti, akakaa mbele ya Daudi. Daudi akatangaza, wewe ndiye Mephibosheth. Mephibosheth akasema, mtumishi wako ndiye. Daudi akamwambia, kuanzia leo, hebu mtu ambia mtu, kuanzia leo, kuanzia leo, ulemavu wa pesa, ulemavu wa kiroho, ulemavu wa kimaisha, ulemavu wa familia, kuanzia leo, kuanzia leo, mfalme ameitana. Baba yetu wa mbinguni, mfalme ameitana, hautakaa Lo-debar tena. Lakini haleluya, ilibidi atoke na ulemavu wake kuja tu, maana mfalme amekuita, amekuita kwa karamu. Daudi akatangaza.
Kijana huyu sasa ako pale, ako Jerusalem, ako ikulu, anakula kama akina Solomon. Solomon wakipigiwa saluti, hata yeye anapigiwa saluti. Hawakuangalia ulemavu, maana amepewa kiti. Sema amen. So ulemavu uliofanyika in your history usikuzuie kupata baraka za Mungu leo. Usianze tena, maana hapo ndio utaenda unasema, ningekuwa kama nimesoma kama akina fulani, nafikiria ningekuwa daktari kama wao. You can still become daktari hata leo. Kuanzia leo kile ulipoteza kinarudi. Ziba akaitwa, Ziba akaitwa, maana huyu mtu ni mzima. Ziba ule mtumishi ndiye atatumia mali ya Sauli na mali ya Jonathan, urithi wa huyu jamaa ndiye anani. Imagine mwenyewe anaishi Lodebar na wale wafanyakazi ndio wanaenjoy mali yao.